Kila shule ambayo umesoma au kila shule ambayo utakwenda kuitafuta kwa ajili ya mwanao, bila shaka watakwambia kwamba tunajitahidi kuwafundisha mambo mazuri sana na kuwaandaa katika maisha ya baadaye. Kwa ufupi ni kwamba shule zipo ili kuandaa wanafunzi kwa ajili ya maisha mazuri sana ya baadaye. Sawa sawa. Lakini kitu tunachojiuliza ni kwamba kwa nini shule hazifundishi kitu muhimu sana sana katika maisha ambacho mwanafunzi au mtu yoyote yule atakwenda kukutana nacho kila siku katika maisha yake? Pesa, matumizi ya pesa, jinsi ya kutengeneza pesa. Na hiyo basi ni moja ya sababu ambazo zimeifanya channel hii hapa Success Path kuwepo ili kuweza kufukia mashimo mengi ambayo yameachwa wazi au hayakuweza kujazwa kutoka kwenye malezi au kutoka kwenye shule au elimu tuliyopata. Na hii basi ikawa ni elimu binafsi ambayo unaweza ukaipata wewe mwenyewe ya kukufundisha vitu vingi, kukuamsha vitu vingi na kukuonyesha vitu vingi sana katika maisha. Leo hii kwenye Tusome Pamoja tutakwenda kupitia kitabu ambacho kinakuwa kinatoa elimu ya msingi ya fedha. Kaa hapo hapo. Naam, tumerejea tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path H1 Teach 1. Kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili uweze kupata kila video mpya ambayo nitakuwa naitoa hapa. Lakini kuna jambo zuri sana ambalo limetokea wiki hii, naomba niseme imekuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana kuhakikisha kwamba familia ya Success Path inakuwa kubwa zaidi, kwa maana ya waelimishaji wanapatikana wengi tofauti ambao watakuwa na uwezo. Kwa sababu gani? Success Path imeweza tayari kukua platform ya watu wengi sana ambao wanatufuata sasa hivi. Asanteni sana nyinyi ambao mmesubscribe. Thank you very much, okay? Na kufanya kuwa platform kubwa sana. Sasa naona nikiendelea kuitumia peke yangu mimi utakuwa kama ni uchoyo, au sio? Kwa nini nisitoe nafasi pia kwa wengine ambao wanaonekana wana uwezo mzuri na wanacho kitu cha kuweza kufikisha kwa jamii na kikawafundisha kitu fulani wakajifunza hapa? Basi nimemtambulisha kwenu Bwana Victor Mwambene. Kama hujaiona video yake unaweza ukaclick kwenye kadi baada ya video hii kuisha ukatazama, au link itakuwa chini kwenye description, video yake ya kwanza kabisa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ni kijana ambaye yuko University of Dar es Salaam, anafanya vizuri sana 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 katika fani nzima ya kuelimisha, kufundisha, as a public speaker, a motivational speaker, ni mwalimu mzuri sana wa masuala ya mafanikio. Naam, turejee katika somo la leo. Nimesema kwamba nitakuwa na kitabu ambacho kitakuwa kinaongelea elimu ya msingi ya fedha, na nimeanza na lalamiko kidogo kwamba kwa nini zinaonekana shule hazifundishi kitu hiki muhimu sana. Kwa sababu ukija kuondoka shuleni, unaingia mtaani, unagundua kwamba fedha ndo kitu ambacho unakwenda kudili nacho kwa muda mrefu zaidi. Sawa sawa. Na lakini ubaya zaidi ni kwamba shuleni hukuweza kupatiwa at least ABC of money, how to make money, hatufundishwi na masuala hayo. Sawa sawa. Kwa hiyo tutapitia kitabu hiki leo ambacho ni elimu ya msingi ya fedha, Basic Financial Education, ambacho kimeandikwa na Dr. Makirita Amani. Dr. Makirita Amani, kwa ambao wamfahamu, ni daktari wa binadamu, kocha wa mafanikio, mwandishi na mjasiriamali, ni mwanzilishi na mwendeshaji wa mitandao miwili inayotoa makala za kufundisha na kuhamasisha. Mitandao hiyo ni Amka Tanzania na Kisima cha Maarifa. Nafikiri mnaweza kuwa mmeshaziona hizo website. Na Dr. Makirita Amani anaishi kusudi la maisha yake ambalo ni kuwawezesha watu kuwa na maisha bora kupitia kazi anazozifanya. Kwa hiyo unaweza kusoma makala na kupata taarifa za vitabu vya Dr. Makirita Amani kwa kutembelea mitandao hii kila siku, www.amkatanzania.com au www.kisimachamaarifa.co.tz. Kwa ufupi sana, huyo ndio Dr. Makirita, na taarifa nzuri sana ni kwamba nitakuwa nakiuza kitabu hiki. Okay? Kwa hiyo vitabu vipo, kuna kopi nyingi sana za kutosha. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, hii kopi utaletewa, na kwa wale wa mikoani watatumiwa pia. Sawa sawa. Basi tuangalie kitabu hiki, Elimu ya Msingi ya Fedha. Dr. Makirita Amani humu ndani anaongelea kitu gani? Mimi nimekisoma kitabu na kuhakikishia hiki ni kitabu kizuri sana ambacho huwezi kuthubutu kukikosa. Hata bei yake ni rahisi sana. Nitakueleza mwishoni kitabu kinauzwa shilingi ngapi. Tukipitia chap chap kama ilivyo kawaida ya Tusome Pamoja, mara nyingi hupenda sana kupitia hata chapter moja. Tuangalie kidogo yaliyomo ili uweze kupata hamasa ya nini kimo ndani ya kitabu hiki. Utangulizi kama kawaida, mategemeo baada ya kusoma kitabu hiki. Wow, kinaanza na mategemeo. Alafu kuna hatua tatu za kuchukua baada ya kusoma kitabu hiki. Hebu fikiria. Una mategemeo kwanza, alafu kuna hatua tatu. Somo la kwanza, fedha, dhana halisi ya fedha, utajiri na uhuru wa kifedha. Humo ndani kuna mambo kama maana halisi ya fedha, utajiri na uhuru wa kifedha, mahusiano ya fedha na imani, jinsi unavyojizuia kupata fedha zaidi, Kwa nini elimu ya darasani ni kikwazo kwenye fedha? Ukurasa wa 20, hiyo ndio nitasoma leo. Namna ya kutengeneza fursa zaidi za kifedha kwenye maisha yako, sheria 5 za fedha unazopaswa kuzijua na kuzisimamia, mambo ya kufanyia kazi kutoka somo la kwanza. Chapter nyingine inasema kipato, njia ya kutengeneza kipato na kukiongeza. Jamani, hiki kitabu ni muhimu sana. Lakini pia kuna chapter nyingine inasema matumizi, jinsi unavyoweza kudhibiti matumizi yako na kuwa na maisha bora. Ndani ya kitabu hiki somo la 4 ni madeni, namna ya kuondokana kwenye madeni na kuepuka kuingia kwenye madeni mabaya. Somo la 5, biashara, njia ya uhakika ya kutengeneza kipato kisicho na ukomo. Somo la 6, uwekezaji, njia ya kufanya fedha ikufanyie wewe kazi, ingiza kipato hata kama umelala. Jambo bora sana hilo. Somo la 8, somo la 7, kodi, misingi ya kodi na njia za kupunguza kodi. Somo la 8, bima, njia za kulinda fedha na mali zako. Kimegusa mambo mengi sana mpaka mambo ya bima. Wow. Somo la 9, watoto, jinsi ya kuwajengea watoto misingi mzuri ya kifedha. Na somo la 10, kutoa maisha ya utajiri yenye manufaa kwa wengine. Somo la 10 ambayo hitimisho, mpango wa kufanyia kazi kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Alafu kuna chapter ya nyongeza ambayo inasema bidhaa za mafunzo, ukocha na ushauri za Dr. Makirita Amani, inavyoameelezea hapo. Na mwishoni kinamalizia kuhusiana na mwandishi wa kitabu hiki ambayo imeeleza kwa upana zaidi. Nimevutiwa na kitu kimoja hapa ambacho kipo ukurasa wa 20, kinasema kwa nini elimu ya darasani ni kikwazo kwenye fedha? Kwa nini elimu ya darasani ni kikwazo kwenye fedha? Mwandishi unaongelea nini? Let's see. Tutaipitia kwa uchache, ni sehemu fupi tu, ni kasehemu kadogo. Tutakapitia hako alafu tutaangalia mambo mengine zaidi. Anasema kwa nini elimu ya darasani ni kikwazo kwenye fedha? Kumekuwapo na hali ya kushangaza kuhusiana na elimu na fedha. Watu wengi wamekuwa wanapata elimu kubwa ya darasani, wamekuwa wanaishia kuwa na viwango vya kawaida vya kifedha na kushindwa kabisa kufikia uhuru wa kifedha, licha ya kuweza kuwa na mishahara mikubwa. Kwa upande wa pili, watu ambao hawana elimu kubwa wapo ambao wamekuwa wanapiga hatua kubwa sana kifedha na kuweza kufikia uhuru wa kifedha kwenye maisha yao. Swali kubwa ambalo huwa linawapa utata ni je, elimu kubwa ya darasani ni tiketi ya kuukosa utajiri na uhuru wa kifedha? Nalirudia swali hili, anauliza hivi: je, elimu kubwa ya darasani ni tiketi ya kuukosa utajiri na uhuru wa kifedha? Na hapa tunakwenda kuangalia kwa undani kipi kinasababisha hali hii na hatua zipi za kuchukua kwa makundi yote mawili. Kwa sababu elimu na fedha vyote ni muhimu na hakuna sababu yoyote ya mtu kuwa maskini kwa sababu ya elimu yake. It's making sense. Kwamba kama umepata elimu, sasa kwa nini uwe maskini kwa sababu ya elimu yako? Ina maana kuna sehemu draft halijakaa sawa, si ndio? Kinachosababisha wenye elimu kubwa darasani kutofikia uhuru wa kifedha. Sikiliza kwa makini. Zipo sababu nyingi ambazo zinapeleka watu wenye elimu kubwa ya darasani kuishia kuwa na hali ya kawaida kifedha na kushindwa kufikia uhuru wa kifedha. Sasa zifuatazo ni baadhi ya sababu hizo. Moja, msisitizo wa elimu kwenye njia moja pekee ya kutengeneza kipato. Kwa wastani, mtu mpaka anafikia elimu ya juu, yani ngazi ya shahada na kuendelea, anakuwa amekaa darasani sio chini ya miaka 16. Katika kipindi chote hicho anakuwa anahubiriwa kitu kimoja tu, kwamba soma kwa bidii, ufaulu, utapata kazi nzuri na kuwa na maisha mazuri. Ni kauli ambazo unaweza kuona ndogo sana, lakini inaporudiwa mara nyingi inanasa kwenye akili za ndani kabisa za watu. Na wanapohitimu, hata iweje, watarudi kufikiria kwamba njia pekee ya kutengeneza kipato ni kuajiriwa. Sasa kama tutakavyojifunza kwenye kitabu hiki, utajiri hautengenezwi kwa chanzo kimoja pekee cha kipato. Matajiri wote wana vyanzo vingi vya vipato, kwa wastani angalau 4, na hapo bado wana uwekezaji. Kwa upande wa pili, wale ambao hawafaulu wanakuwa hawapewi uhakika wowote, maana uhakika upo kwenye kusoma, kufaulu na kupata kazi nzuri. Hivyo wao huona njia pekee iliyobaki ni kuchukua hatua. Hivyo hujituma na kujiingiza kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji. Na wanaoingia kwenye shughuli za uzalishaji baadaye wanatokea ndio wanakuwa matajiri, kwa sababu tayari wameshaona kwamba sisi shule tumeshaikosa tayari, kwa hiyo hatuna nafasi ya kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ngoja tu tuchape kazi kumtaani. Katika kuchapa kazi ndio Bila kukusudia wanajikuta wanakutana na formula ya haswa ya utajiri ambayo ni kuchapa kazi. Ukomo wa kipato ni changamoto nyingine inayowakumba wasomi ambao wanakuwa na ajira pekee kama ajira ya kuingiza kipato. Kwa kuwa kwenye ajira mshahara unakuwa ni ule ule, hata ongezeko lake huwa sio mara kwa mara na kinachoongezeka huwa sio kikubwa. Waajiriwa ambao ndio wasomi wengi wanakuwa na ukomo kwenye kipato chao. Ni vigumu sana kufikia uhuru wa kifedha iwapo mtu mwingine ndiye anaamua ulipwe kiasi gani na kwa muda gani. Mategemeo na msukumo kutoka kwenye jamii. Jamii zetu, kama mpo ndugu wawili wa familia moja, mmoja akawa mwajiriwa, labda mwalimu, na mwingine akawa na biashara ndogo, hata kama mwenye biashara ana kipato kikubwa kumzidi aliyeajiriwa, iwapo hajionyeshi kwa nje, atakayetegemewa zaidi ni yule mwenye ajira. Ukishakuwa na ajira kwa jamii zetu za Kiafrika, kila mtu anajua una kipato cha uhakika na hivyo kutegemea umsaidie anapokuwa na shida. Na ubaya zaidi ni kwamba wengi wanakuwa wanajua mwisho wa mwezi ndio unakuwa na fedha, na hivyo kila mwisho wa mwezi utakuwa unapokea shida nyingi sana za wengi. Mategemeo ya jamii kwa walioajiriwa ni makubwa sana, na hilo huwapa mzigo mkubwa wenye vipato vidogo na kushindwa kupiga hatua. Maisha ya maigizo. Japo wengi hawapendi kusikia hilo, lakini hakuna sehemu yenye maisha ya maigizo kama kwenye ajira. Wengi huona ni kufanya mambo ya hadhi ya ajira yake, lakini ndiyo maisha ya maigizo yenyewe. Ukishakuwa msomi ambaye umeajiriwa, labda ofisi fulani, hautachukua muda utajikuta tabia zako ni sawa na za wafanyakazi wenzako. Mtajikuta wote mna maisha yanayofanana, mnafanya mambo yanayofanana. Mtu anaweza kuona ni maendeleo, lakini kama hayaendani na kile mtu anajali, inakuwa mzigo kwake. Wengi hujikuta wananunua vitu kwa sababu wengine nao wananunua. Hivyo ikitokea uwezo haupo, wanashawishika kuingia kwenye mikopo ambayo inawaongezea mizigo kwao. Ulevi na uteja wa mshahara. Mchekeshaji mmoja aliwahi kusema, vitu vyenye ulevi na uteja wa hali ya juu ni madawa ya kulevya, pombe na mshahara wa kila mwezi. Kwa kuwa kila mwezi mtu ana uhakika wa kuingia mshahara, iwe kazini amefanya kwa bidii kweli au alikuwa anaonekana tu yupo, analemaa. Unakuta wengi wanajisifia kabisa kwamba wana uhakika wa kipato. Hilo linawafanya kutojituma zaidi. Lakini kwa wale ambao hawapo kwenye ajira, wanajua hakuna uhakika wowote. Akilala leo, kesho atashinda njaa au atashindwa kuendesha maisha. Hivyo wakati wote anaongeza juhudi kuhakikisha anakuwa na kipato cha uhakika. Kama nilivyosema, na bahati mbaya anajikuta amekutana na njia ya mafanikio, success path. Aibu ya kuanzia chini. Ni rahisi kwa mtu mwenye elimu ya chini kuanzisha biashara chini kabisa kuliko ilivyo kwa mtu ambaye ana elimu kubwa. Watu wenye elimu kubwa hudanganyika kwamba wana hadhi, hivyo hawawezi kufanya kazi au biashara zilizopo chini ya hadhi yao. Hili huwanyima fursa za kujifunza mambo madogo madogo ya kibiashara ambayo hayafundishwi popote, bali mengi huwa yanakuja automatically kwa kukosea. Sasa watu hawa wanapokuja kuingia kwenye biashara na mitaji mikubwa, hufanya makosa na kupoteza mtaji wote. You need to read this book. Unahitaji kusoma kitabu hiki. Ujuaji mwingi na kutokuwa tayari kujifunza. Baadhi ya watu ambao wana elimu kubwa huona tayari wanajua kila kitu. Kila kitu wao wanajua. Na hivyo hawahitaji kujifunza. Wengi huona elimu zao zinawatosha. Hivyo hukosa maarifa madogo madogo ambayo yana umuhimu mkubwa kwenye kazi, biashara na hata maisha kwa ujumla. Naomba niishie hapo. Sehemu inayoendelea hapa ni hatua za kuchukua kwa wenye elimu kubwa kufikia uhuru wa kifedha. Siku nyingine labda nitakuja kugusia akakapati. Lakini kwa sasa hivi ningependa nikusisitize utafute hiki kitabu. Labda pia nikushirikishe hapa kwenye mategemeo baada ya kusoma kitabu hiki. Ukisoma kitabu hiki utategemea kupata nini? Au wewe ambaye huna kitabu hiki, kwa nini nakushauri utafute kitabu hiki? Moja, utaelewa misingi muhimu ya fedha na kuweza kuiishi kuanzia kifikra mpaka kimatendo. Mbili, utaweza kuongeza kipato chako kupitia shughuli unayofanya sasa na hata kuanzisha chanzo kipya cha kipato. Tatu, utaweza kupunguza matumizi yako na kudhibiti matumizi. Nne, utaanza kuweka akiba kama bado na kuendelea kuboresha uwekaji wako wa akiba kama ulishaanza. Tano, utaanza kuwa na uwekezaji. Sita, utaanzisha biashara au kuimarisha biashara ambayo tayari umeshaanza. Saba, utakuwa na bima kwa maeneo muhimu ya maisha yako. Nane, utawafundisha watoto wako misingi muhimu ya kifedha.
Utawafundisha watoto wako misingi muhimu ya kifedha. 9, utatumia fedha zako kuyafanya maisha ya wengine kuwa bora zaidi. Na 10, utaanza safari ya kuelekea kwenye utajiri na uhuru wa kifedha. Hautarudi tena kwenye umaskini na madeni. Unatakiwa utafute kitabu hiki. Dr. Makirita Amani, kitabu kizuri sana sana sana. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji kitabu hiki, namba ni hii, ni cheki na nitakueleza mambo mengi zaidi kuhusiana na kitabu hicho. Lakini pia Dr. Makirita Amani amenipatia kitabu kingine, nacho tunakiuza sasa. Kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Biashara Ndani ya Ajira ni kitabu kizuri sana. Hii ni toleo la pili, mwongozo wa kuanzisha na kukuza biashara yako ukiwa kwenye ajira. Sawa sawa. Hivi vitabu viwili vyote utavipata kwa shilingi ngapi? 40,000, 20,000, 20,000. Bei ndogo kabisa kwa mambo ambayo yamo humu niliyokusomea tu. Lakini hiki hapa tusome pamoja. Episode inayofuata nitagusia kidogo kitabu hiki ili pia uweze kuelewa kina nini ndani yake. Ni muda wa kusoma sasa jamani. Ni muda wa kufungua akili zetu, ni muda wa kutaka kuelewa mambo mengi zaidi, ni muda wa kushibisha akili zetu, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo tutaweza kujikomboa kutoka kwenye uchafu mwingi ambao umejaa kwenye vichwa vyetu au vitu vingi ambavyo hatuvijui sisi leo hii. Sawa sawa. Tunahitaji kufahamu mambo haya yote. Kumbuka hii ni Success Path Each One Teach One. Na kwa wale ambao wako shuleni, vioni, ningependelea sana kuwashauri wasome sana vitabu, na walimu wao wangejitahidi sana kuwashawishi wanafunzi wasome vitabu vingine kama hivi ambavyo vinaweza vikawapatia uelewa zaidi. Wazazi washauri watoto wasome zaidi vitabu vingine ambavyo vitawapa maarifa mbalimbali kwenye maisha, kwa sababu elimu peke yake ya darasani haitoshi. Sawa sawa, lakini najua ikienda sambamba na vitu vingine kama hivi mtu ataelewa zaidi. Leo tuko kwenye ulimwengu ambao mtu yuko tayari aweke bando na alimalize akitazama tu masuala ya burudani tu mengine, au habari tu za umbea, habari tu ambazo za nani fulani kafanya nini, sijui kafanya nini, kafumaniwa, kafanya hivi, mpaka bando linaisha na muda wake unaisha na anachoka, simu yake inachoka, anatumia hela zake, unatumia rasilimali zako ili kujipoteza wewe mwenyewe. I'm telling you, ni bora sana ukafanya kampeni ya kuambia watu waje wa subscribe kwenye hii channel, kwa sababu siamini kwamba hapa utatazama bando lako afu itakuwa limepotea bure, isipokuwa utakuwa na kitu kizuri utakuwa umekipata ambacho kinaweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako. Sawa sawa. I believe students can be 20 or 30% of us, of the whole population, but one thing is for sure, they are 100% of the future. Kwamba wanafunzi wanaweza kawa asilimia 20 au 30 ya sisi wote, lakini nikitazama kwa macho ya mbeleni tunakokwenda, siangalia asilimia 30 na waona kwamba wao ni asilimia 100 ya future, wao ni asilimia 100 ya wakati ujao, wao ni asilimia 100 wa wazazi wa baadaye, ndio watu wazima wa baadaye. Kwa hiyo kama tutaandaa watu ambao ni weupe hawaeleweki wanapoenda, fikiria watakapokuwa wazazi nao wataandaa watoto wa namna gani. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path H1 Teach 1. Najua tunajifunza mambo mengi sana mazuri. Napenda sana kusoma maoni yako chini kwenye comment section. Let me read them, okay? Usisahau kunipa like, share linki kwa watu wengine. Kama nilivyokuambia, jifunze kusambaza vitu vizuri. Sambaza vitu vizuri, watumie watu linki ya video hizi waangalie, waweze kujifunza vitu vizuri, wanunue vitabu vizuri. Sawa sawa. Till next time, I gotta go.